Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. JACKLINE WOLPER amshauri Wema Sepetu kuhusu kupata mtoto. Baada ya posti yenye maneno marefu ambayo Wema Sepetu amemwandikia rafiki yake Wolper Stylish kwa ajili ya kumpongeza kwa kupata mtoto wa kiume, Wolper ameshuka kwenye komenti naye kwa kushusha ujumbe huu kwa ajili ya Wema. Ameandika, Wema wangu, nilikuwa hata naogopa kukwambia, maana ulianza na kuniambia Jackie, unaniacha mwenyewe. Tulikuwa tunasemwa wote, sasa mbona unaniacha mwenyewe? Aisee, hii kauli iliniliza na sikutaka ujue nimelia, but nilikuandikia ukurasa mkubwa sana na kukuelezea. Achana na wanadamu, dili na Mungu tu. Kila mtu kapangiwa wakati wake wa kupata bebi, na kama hujapata basi bado wakati wako. Trust me, nakupenda sana anti yake P. Ninaomba kupitia hii Mungu akakujibu mapema sana, naamini. Na hicho ndicho alichoamua kukiposti JACKLINE WOLPER akimpa moyo rafiki yake. Ijapokuwa kabla ya posti hiki kila mtu alikuwa akiongea lake, akiwaza lake kwamba yawezekana Wolper alikuwa ni snitch tu kwa Wema Sepetu, hakuwa rafiki wa kweli kwa sababu hakutaka kumwambia mwenzake kile kitu ambacho yeye ni furaha kubwa. Lakini kwa kauli hii ambayo ameitoa JACKLINE WOLPER inadhihirisha kwamba kutokana kuwa na mapenzi makubwa sana na rafiki yake, na anajua ni kitu gani kinachomuumiza rafiki yake, sakata zima la mtoto. Je, endapo atamwambia mapema kwamba na ujauzito mwezi mmoja miwili mpaka aje ajifungue, ina maana rafiki yake huyo ataumizwa kwa kipindi gani? Hebu fikiria, kwa kipindi hiki kapewa taarifa mwenzake kajifungua. Je, angepewa taarifa toka mwenzake ana ujauzito wa mwezi mmoja, ina maana angeugulia kipindi chote hicho? Kiubinadamu, ukifuatilia suala hili utagundua wazi Jacqueline ana ubinadamu, hakutaka mwenzake aumie, na ndio maana hakumwambia. Alikuwa akisubiri wakati ufike ndipo amwambie. Je, wewe msikilizaji, sakata hili unaliona vipi? Ni kweli kuna hali ya ubinadamu au janja janja ya Bongo Movies?